Mimi mpaka sasa hivi nashindwa kumuelewa. Sijui ana shida gani mume wangu. Mtoto tunaye, maisha tunayo. Sijui anataka nini. Mpaka kwenda kuzaa na wake za watu. Kwenda kuwapa mimba dada wa kazi. Mimi sijui. Sina ubaya wa kiasi hicho mume wangu kunifanya mambo kama haya. Sina kakaangu, nina uhakika huo.
Na unampenda siku zote kwa dhati.
Nampenda sana mume wangu. Yaani kwa dhati leo kesho mpaka milele.
Brother, wewe ulikuwa ile ulifahamu kweli
Yaani hichi kipindi kimekuja kuniharibia kila kitu.
hiki kipindi cha maabara ya mahusiano?
Sasa mtoto wangu mimi, damu yangu mimi naijua kwa muda mrefu, niko naye mke wangu. Hii leo sasa hivi naanza kusikia hapa vitu ambavyo mimi sivielewi. Yaani sikielewi chochote ambacho kinaendelea. Eti mtoto amezaa na mtu mwingine sio mimi. Yaani huyu mwanamke hii.
Ah, tulia. Ni kweli kabisa kama mtoto sio wake.
Na kama una hisia na mimi sasa kwa nini usingeniambia siku zote?
Ashaongea mara tatu nzima.
Siku zote mimi naye tupo. Sasa kwa nini usingeniacha tangu kipindi hicho niendelee na maisha yangu mengine?
Mara ya kwanza kaulizwa akasema Gilbert, kaulizwa tena Gilbert, kaulizwa tena na meseji umesoma.
Sasa mimi nakaa hapa kufanya nini hapa?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Huyo brother na mke wake, mlete brother na mke wake. Dada naomba ukae hapa, brother naomba ukae pale. Brother naomba ukae hapa samahani. Naomba ukae hapa hivi dada. Brother,
Naam.
huyu dada pia alikiri hapa kwamba ana mahusiano na wewe ya kimapenzi. Dada, uongo kweli?
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Naam?
Ni kweli.
Una mahusiano naye?
Siwezi kupingana na hicho alichokisema.
Wewe una mahusiano naye?
Yeah, ndio na mahusiano naye.
Sawa. Je, vipi mtoto wake Morris anakuhusu? Maana tulikuta message kwenye simu yake ukiwa unalalamika ya kwamba unahitaji kuwa baba wazi au yaani hauhitaji kuendelea kufichwa fichwa.
Samahani. Rudia tena unavyoongea.
Tulikuta message kwenye simu ya dada ikizungumzia mtoto anaitwa Morris. Mimi simjui, nilikuta tu jina pale. Brother aliandika message fulani hivi ya kwamba kama kulalamika fulani anataka atambulike kwamba mtoto ni wake. Dada, uongo kweli?
Yaani ni Morris Alex mwanangu mimi au?
Eh?
Ni huyo Morris Alex mwanangu mimi.
Dada, ngoja nikupe mic kwanza brother. Nikueleweshe vizuri kwamba ile time ulipofika, sema tu ulianzisha fujo kutaka kujua kinachoendelea. Dada pale alikiri kwamba huyu kweli ana mahusiano naye kimapenzi. Lakini tulikuta issue ya pale inazungumzia ya mtoto ambaye huyu alikuwa anadai kwamba ni damu yake. Kwa labda atuthibitishie ni mtoto wa huyu au wa huyu.
Morris ni mtoto wa mume wangu.
Nadhani brother atatuambia. Brother, unamfahamu Morris?
Ndio namfahamu.
Yeah, Morris ni mtoto wako? Eh?
Yeah, ni mtoto wangu halali.
Sawa, tunakuuliza tena wewe mama wa mtoto. Morris ni mtoto wa brother hapa au ni mtoto wa brother?
Morris ni
Sema tu ukweli, kila kitu kipo wazi sasa.
mtoto wa Gilbert.
Hivi mke wangu.
Tulia kwanza.
Sasa huyu nyama gani anafanya lakini huyu nyama gani anafanyika hapa?
Kaa brother, kaa sawa, kaa.
Kaa.
Ndio ukweli huo.
Huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli sasa.
Na amesema hana hata hisia na wewe la kuongezea.
Anasema
Hana hata hisia naye mume wake.
Sasa
ni kweli kwenye message tuliona pale kwamba
Kasema mtoto ni wa bwana huyu na anampenda.
anampenda.
Na mume wake hana hata hisia naye.
Ni kweli una hisia na mume wako? Ni kweli una hisia naye?
Ningekuwa sina hisia naye, ningekuwa naye mpaka leo kwenye ndoa.
Sasa mbona umeenda kuzaa nje?
Umeandika mwenyewe kwenye simu yako, unamlilia nani?
Basi sawa, ngoja hebu tukuulize tena. Tukuulize tena. Mtoto ni wa Gilbert, ni wa mumeo?
Ni wa Gilbert.
Brother, unaweza ukatuambia hiyo labda ilikuwaje mpaka ukazaa na huyu dada ikiwa na mume wake? Na uone vitu kama hivyo vinamuumiza sana mke wako brother, unamkosea adabu mke wako kwa hivi vitendo unavyofanya. Unazaa nje, yule binti umempa ujauzito, huko una mtoto. Mke wako mbona amekufanyia mema mengi, amekuzalia. Kwa nini au mama mimi nadanganya?
Ni kweli wamezaa mtoto sasa hivi yuko darasa la 4.
Au dada hiyo imekuwaje kwa upande wako? Labda zungumza wewe.
Kaka, mimi mpaka sasa hivi nashindwa kumuelewa. Sijui ana shida gani mume wangu. Mtoto tunaye, maisha tunayo. Sijui anataka nini. Mpaka kwenda kuzaa na wake za watu. Kwenda kuwapa mimba dada wa kazi. Mimi sijui. Sina ubaya wa kiasi hicho mume wangu kunifanya mambo kama haya. Sina kakaangu, nina uhakika huo.
Na unampenda siku zote kwa dhati.
Nampenda sana mume wangu. Yaani kwa dhati leo kesho mpaka milele.
Brother, wewe ulikuwa ile ulifahamu kwa hiyo
Yaani hichi kipindi kimekuja kuniharibia kila kitu.
hiki kipindi cha maabara ya mahusiano?
Sasa mtoto wangu mimi, damu yangu mimi naijua kwa muda mrefu. Niko naye mke wangu. Hii leo sasa hivi naanza kusikia hapa vitu ambavyo mimi sivielewi. Yaani sikielewi chochote ambacho kinaendelea. Eti mtoto amezaa na mtu mwingine sio mimi. Yaani mwanamke hii.
Ah, tulia. Ni kweli kabisa kama mtoto sio wake.
Na kama una hisia na mimi sasa kwa nini usingeniambia siku zote?
Ashaongea hapo mara tatu nzima.
Siku zote mimi naye tupo. Sasa kwa nini usingeniacha tangu kipindi hicho niendelee na maisha yangu mengine?
Mara ya kwanza kaulizwa akasema Gilbert, kaulizwa tena Gilbert, kaulizwa tena na meseji umesoma.
Sasa mimi nakaa hapa kufanya nini hapa? Hapa nasubiri kitu gani kingine hapa? Lengo si ni hili mmoja kuvuruga kila kitu. Mtoto sawa sio kwangu, nasubiri nini tena hapa mimi?
Brother. Brother, nakuomba ukae. Nakuomba ukae brother. Najua jinsi unavyojisikia. Najua changamoto ambayo unaipitia kwa sasa.
Lakini yote si amesababishwa na wewe?
Nakubali kuwa chanzo, lakini kila chanzo huwa kina chanzo chake pia. Hivyo unavyojisikia wewe brother, mimi nimeshajisikia mara mbili unavyojisikia wewe.
Lakini haihusiani mimi yule mke wangu wa ndoa, mimi haihusiani maumivu yako wewe na yako mimi ni vitu vitu tofauti. Nimemwoa yule.
Mimi naelewa brother unachokipitia. Yaani naelewa sana sana sana.
Haujui.
Naelewa brother. Labda nikuulize kaka, sijui labda wewe unaishi kwenye ndoa labda.
Hapana, mimi sina ndoa kusema kweli, wala uchumba sina.
Hongera sana. Hongera.
Hongera nini sasa?
Yaani kuna muda ambao hata sisi ambao tupo kwenye ndoa tunatamani kuishi kama nyinyi mnavyoishi. Brother, hizi ni ndoa. Ndoa ni muunganiko.
Sasa manake ndio umekufanya ufanye huu upuuzi wote brother.
Ndio hapo. Yaani hata ukiongea anaongea upumbavu tu hapa. Mimi nakaa nasikiliza ndoa bora nyinyi bora.
Bora uombe radhi tu na utubu dhambi zako.
Ndio utembee na mke wangu mimi. Sio kutembea na mtoto pia umezaa naye. Yaani mwanangu ishi jamani. Ah.
Naelewa brother unavyojisikia. Naelewa sana. Yaani naelewa. Naelewa brother.
Kwani waweze kukata hiyo?
Hapo si lazima tushuti, kwa sababu kuna kundi kubwa la watu nyuma lazima lione kila kitu. Si bila wao hatuwezi chochote.
Tumeshaanza tangia mwanzo, tumalize.
Na tangu mwanzo ushaonekana mbona?
Mimi ndio sina hata la kuongea.
Hiyo nao wanangu, mimi ndo nimechoka hapa kila kitu.
Unasikia brother? Hizi ndoa zina siri. Kila ndoa unayoiona wewe ina dosari ndani yake.
Dosari gani ndio kwa vitendo kama hivi brother? Huku umetia mimba, huku unaenda kuzaa tena na mtu wa mwana, yani da inasikitisha unajua brother.
Hivi mke wangu, Wewe hujawahi kukosea kabisa.
Yaani kama nimewahi kukosea lakini sio yaani nikosee kama ulivyonikosea wewe baba.
Vipi, ashai kukosea eh?
Ah, wewe umezidi.
Yeye amezidi mara huku mara huku.
Ah, kazidi kaka. Hapana. Fanya kazi wa ndani. Sijui mke wa mtu. Eh, hapana.
Sio mke wa mtu, mke wangu mimi.
Hapana.
Mtu mwenyewe ndio wewe hapo.
Sawa, sio mtu baba.
Yaani mke wangu mimi anayezungumziwa hapa, mke wangu mimi.
Ni kweli mke wako shemeji.
Mke wewe.
Huyu hapa mbwa huyu.
Basi
Mke wako ndo mbwa.
Shemeji basi.
Sasa huyu si bora ya mbwa. Yaani wewe siji wewe nyang'aa wewe. Yaani wewe tukitoka hapa wewe utakuja kunielekeza vizuri nyumbani.
Bora mtu akamfanya kuwa mzuri.
Wewe utakuja kunielekeza vizuri.
Brother, omba radhi. Wewe umekosa.
Naomba unielewe kitu kimoja brother, sawa? Naomba unisamehe kwa yote nililokufanyia.
Hapa nitakusikiliza tu, sio misamaha. Hapa wewe ongea nikusikilize, misamaha sahau, nimeshakwambia.
Sawa.
Wewe tembea na mke wangu mimi?
Naomba uniwie radhi. Naomba uniwie radhi kwa yote niliyoyafanya kwako.
Kwenda.
Lakini pia mimi ni kama wewe.
Nimetembea na mke wako, si ndio?
Hujatembea na mke wangu.
Sasa mimi na wewe tutafanya nini hapa?
Sijafika huko. Ila ninachokuomba mwanangu, nitaendelea kumhudumia.
Unamsikiliza?
Kwani siku zote ulikuwa unamhudumia?
Yaani sio kunieleza mimi la.
Nitaendelea kumhudumia. Mwanangu nilikuwa namhudumia, nitaendelea kumhudumia.
Ni kweli kwamba mtoto alikuwa anamhudumia?
Mambo mengine ni kama tu unataka kuchochea jamani. Niacheni.
Ni kweli alikuwa anamhudumia?
kuchochea wewe mwenyewe ndio ulioharibu, si uongee hapa. Unakula huku unakula huku.
Ni kweli alikuwa anamhudumia?
Nitashindaje kuhudumia mume wangu ana hela na hazina kazi.
Ndio.
Na yeye mwenyewe anathibitisha hapa kwa
Na ni mtoto ni wake.
Na yeye hana hela mume wangu, pa kuziweka hana.
anahudumia.
Basi omba radhi tu brother.
Okay.
Tumalize, maana mambo uliyofanya ni ya ovyo.
Brother, mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Ila naomba.
Mlete Kurusumu na Sele.
No, kabla hujawaleta hao. Nilikuwa namuomba brother. Naomba nitakuja kuomba mwaliko wa kikao cha kifamilia kati yangu mimi na wewe.
Nyumbani kwangu.
Popote pale, hata kwa wazee wako, hata kwa nani, tutakaa kikao cha kifamilia ili kuweza kulimaliza hili. Kwa hapa najua haliwezi likaisha.
Hakuna jambo lililoshindwa kuisha hapa. Makubwa anaishi hapa zaidi ya.
Ili aliishi. Yaani endelea kumpa moyo ili kwangu mimi aliishi. Mke wangu hapo mtoto mimi nimepiga hii.
Basi kaa
Yaani wewe mwanamke sio ana shida gani huyu mwanamke?
hapa kwanza baba.
Brother, mimi naomba mruhusu aende.
Hao ni waruhusu waende.
Waruhusu aende.
Na wale akina Kurusumu.
Hata Kurusumu pia aende tu.
Aende.
Sababu mtoto atakuwa amesharudi kule nyumbani.
Au kuna jambo utakuongea kwa sababu Kurusumu na familia baki.
Hapana, kwa sababu
Mlete Sele, mlete Sele na Kurusumu. Da. Sawa brother.
Pole.
Unaweza ukaenda, pole sana.
Mimi nikajua wakuumia mwanangu tu, kumbe mnaumia.
Unajua?
Nikajua anayeumia mwanangu tu.
Yaani wewe mbwa wewe.
Kumbe wengi wanaumia.
Mbwa wewe. Wewe mbwa wewe.
Mwache aende kwanza yeye.
Subiri kwanza, subiri.
Ah. Maanake huyu na huyu wanafanya kazi ofisi moja.
Kinachokuuliza
pole mama.
umekosa aibu kabisa wewe.
Sawa. Kaa hapo dadangu. Wewe tayari mama familia inakuhusu. Au haikuhusu?
Sijajua bado.
Bwana Sele.
Ndio.
Mimi nadhani mimi nawe tumeishi vizuri katika mtaa mmoja. Hujawahi kunikosea.
Sawa.
Pia naweza nikasema hata wewe sijawahi kukukosea kwa sababu ulikuwa hauna umiliki halali wa huyu binti yangu. Lakini kwa sababu ulikuwa umeshaomba tayari hifadhi ya moyo wako kwa huyu binti yangu, na haki ya kukuomba radhi, naomba unisamehe. Pia naomba unisamehe kwa kupoteza muda wako kwa kitu ambacho ulikuwa umekitegemea kwa huyu binti ambacho hakikuwa haki yako au hakikuwa cha kwako.
Sawa sawa. Mi brother, mpaka hapo mi sina hiana kwa sababu nimesanuka mapema na nashukuru imekuwa nimejua bado mapema. Unaona, kwao mi nikutakie tu kila la heri, kama utaishi na yeye, kama utamweka mazingira gani ni wewe, lakini mimi juu ya hilo sina hiana kabisa, kwa sababu nimejua bado mapema.
Na hili nimelijua bado mapema, kwa ndo ninachoshukuru. Na wewe kukusamehe, mimi nishakusamehe.
Sawa. Nashukuru kwa kuwa umenielewa. Sisi ni wanaume, bado tuna nafasi kubwa ya kupambania maisha yetu tukiwa kama wanaume. Kwa changamoto yako ni ya kwangu. Naomba hiki kilichotokea hapa kisije kikawa chanzo cha kututenganisha mimi na wewe. Sisi wanaume tunategemeana sana Sele, sana. Shida yako iwe yangu. Hata mimi japo nina hela, pia na matatizo, nitapatwa na shida ambayo wewe unaweza ukaitatua. Kwa naomba Sele, naomba sana, tulichokipanga hapa, tulichokiahidi hapa, Sele, nakuruhusu uende.
Sawa. Bila shida.
Asante brother.
Mama, mimi niwatakie kila la heri.
Pole mwanangu, ndio wanaume hao.
Ndio wanaume huo.
Shapoa. Baada poa pamoja.
Shukrani.
Poa, shukrani brother.
Pamoja.
Poa poa.
Huyu mwage.
Basi basi.
Ah, poa bwana, pole sana. Basi brother, hili jambo unatakiwa ukalikiri huko kwenye familia yako fresh. Mimi nadhani kila kitu tushamaliza, au sio? Nikushukuru sana.
Hapana brother, bado.
Baba.
Bado brother.
Kuna kingine utakuongea?
Mama, samahani kwa kweli nitaliongea mbele ya binti yangu, pia mbele ya brother.
Au na wewe unataka kumuuliza?
Ah, huyo hapaswi kuondoka.
Abaki.
Abaki.
Kwa nini asingeondoka?
Huenda huyo mpaka sasa ana thamani kubwa kuliko hata mwanao.
Amefika hapo.
Labda nikwambie kitu kimoja mama. Ulikuwa na haki ya kunihukumu na kuniadhibu pindi uliponyanyua mkono wako na kunipiga kwenye shavu langu. Lakini ungejisikiaje ule mkono ningoinua mimi kumpiga binti yako kwa kitu alichonifanyia yeye?
Yeye amekufanyia nini?
Kitu gani?
Mke wangu wewe ni mkamilifu sana.
Kwa sio mkamilifu sana.
Ina maana hili nililolifanya mimi kwako limekushtua sana.
Yaani vibaya mno.
Limekushtua sana manake.
Sana, yani mpaka linani.
Na ni jambo la hovyo.
Yaani, see hapana.
Ila nashukuru kuona malezi ya mama ni mazuri. Nashukuru sana kuona malezi ya mama. Hakika alijitahidi kumtunza binti yake. Binti ambayo uliamua kuvunja ndoa yako mwenyewe.
Alivunja ndoa lini?
Hivi yule mtoto ni wa kwangu kweli? Naongea ili mbele ya mama yako kwa sababu alinyanyua mkono na kunipiga mimi. Sasa naliuliza mbele yako, yule mtoto tuliye naye nyumbani ni wa kwangu?
Wewe umechanganyikiwa.
Mimi tena leo mimi ndo nimechanganyikiwa.
Umevurugwa. Yaani baada ya kusaisha makosa yako, unataka kunigeuzia mimi kibao. Tangu lini wewe pia si mtoto wako?
Hivi mke wangu, kwa uzuri ulionao na mapenzi niliyokuonesha mimi tangu kwenye ndoa yetu mpaka hivi leo, mimi naweza nikafanya hiki nilichokifanya pasipokuwa na sababu? Ni vingapi vingi nimepoteza mimi kwa ajili yako, kwa ajili ya ndugu zako? Na kwa nini nilisitisha misaada au nisitisha baadhi ya huduma kwenda kwenu?
Sasa mimi nitajuaje?
Auliona ni simple kwa sababu ulikuwa tayari umeshakipata ulichokuwa unakitaka. Kukuchukua nyumbani kwangu na kwenda kukuonesha eneo langu la kazi, ofisini kwangu, kukutambulisha mbele ya bosi wangu, ndo kaamua kudiriki kutembea naye. Ni uchafu wa aina gani huo?
Yaani alitembea na bosi wako au?
Muulize, muulize.
Sasa ndio unatakiwa useme.
Muulize yeye.
Wewe unatakiwa useme hapa.
Wewe uliniuliza mimi?
Hapa hatuna upande.
Wewe uliniuliza mimi. Ndipo muulize mbele ya mama yake.
Kwamba alikuwa ametembea naye kipindi hicho.
Muulize yeye mbele ya mama yake akili. Unaniuliza tena mimi?
Dada, yanayosemeka ni ya kweli kwamba umetembea na bosi wake.
Sijui mimi katoa wapi.
Wewe una mahusiano naye bosi wake.
Sina mahusiano na bosi wake.
Niangalie sasa, mbona kama ninaanza na wewe kukushuka sasa hivi unataka kunitia aibu hapa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.